Kuipeleka Simba robo fainali. Hatuna option nyingine yeyote siku hiyo zaidi ya kuipeleka Simba robo fainali. Kila mwana Simba anunue tiketi yake, kila mwana Simba akate tiketi yake, kila mwana Simba aandae jezi yake nyekundu. Tarehe 2 tukutane Benjamin Mkapa. Hatutaki tu wana Simba waingie uwanjani, tunataka tujaze uwanja. Benjamin Mkapa inapaswa kujazwa na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, niwaombe tena, niwaombe sana. Hii ni timu yetu. Twendeni Benjamin Mkapa, twende tukaione Simba yetu, twende tukaishangilie timu yetu. Simba inatuhitaji zaidi katika mechi ya kesho kutwa. Twendeni wana Simba tukaandike historia nyingine.
Ruksa watani kuja Mkapa.
Wanakaribishwa waje muone mnyama anaingia robo fainali ya 5.
Ukiungana nao kwenda nusu robo finali.
Kuungana na nani?
Na Yanga kwenda robo finali.
Kila mtu anakwenda mwenyewe robo fainali kwa tiketi yake, hakuna maswala ya kuungana ungana.
Semaji, ni kwamba gari limewaka kwamba mtaendelea kufunga magoli mengi ama leo umepata mchekea?
Huyu TRA mbona amejitahidi sana, amejitahidi mno. Horoya alikufa 7 kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo magoli mengi haya Simba Sports Club sisi ni maisha yetu ya kawaida mno. Kwa hiyo tungependa kuona mechi ya tarehe ya Jumamosi tarehe 2 tunapata mabao mengi, lakini hatuingii na pressure kwamba lazima tufunge magoli mengi. Jumamosi tunaingia na kazi moja tu ya kufuzu kwenda robo finali. Tukipata magoli mengi, ahlan wa sahala, wana Simba tutafurahi, lakini lengo kuu ni kwenda kutinga robo finali.
Uwezo wa Jobe ndo ule ambao semaji ulituambia ama tuendelee kumpa muda japokuwa
Jwaneng kapiga mkwara.
Nani?
Jobe?
Jobe simuona bala lake pale. Afu na moja ameruka kama Cristiano Ronaldo, ikagonga posti, ni hatari. Amekaa hewani kwa sekunde 17, cross ya Duchu. Kapiga, ikagonga nani posti.
Jwaneng wamepiga mkwara eti wamekuja kufanya kile ambacho waliwahi kukifanya.
Mtoto mdogo yule JWANENG GALAXY hawezi kutusumbua sisi hata kidogo. Timu inaburuza mkia huko kwenye kundi letu, hawezi kumsumbua mnyama Simba Sports Club. Jumamosi ndo atajua ameingia chaka la Simba.
Simba sisi si washamba kama anavyosema msemaji wetu. Sisi tushazoea. Yaani hizi hatua za makundi, hatua za robo fainali kwetu sisi sio story. Hata nyewe wenyewe nahisi mnaonaga. Sisi Simba tushafika robo fainali kila tunaposhiriki michuano ya Champions League. Tukaingia tu makundi. Unajua sisi tutacheza robo fainali. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza tushapata consistency. Kinachofuata ni yani uzoefu tunao, confidence tunayo, ndio maana hata unavyozungumza michuano ya kimataifa, hata ukiangalia kwenye tiketi watu wananunua tiketi wengi kwa ajili ya kuamini kwamba tunaenda kufuzu mara nyingine tena hatua ya robo finali. Tunaheshimu Jwaneng ni timu nzuri, lakini wamekuja kipindi kibaya ambacho sisi tunauhitaji zaidi ya huo mchezo. Kwa hiyo tunaamini kivyovyote vile kocha ataingia kambini siku mbili tatu kwa ajili ya kumalizia tu maandalizi yake kwa ajili ya kutuma watu kwenda kufanya kile ambacho anaamini kinaenda kufanyika. Yes.
Na Jwaneng wanawajibu wanasema let them come, kwa sababu mnahamasishana sana mkaujaze uwanja, lakini wao wanasema acha waje, ni kama wanahitaji kufanya kile ambacho walifanya mara ya mwisho pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yes. Asi tushagongwa na nyoka ndugu yangu. Wewe sasa hivi ukigongwa na nyoka mguu wa kulia ujue wa kushoto ukiguswa hata na jani lazima ustuke kidogo. Umeona? Tunaamini Jwaneng ni timu nzuri, lakini wangekuwa wazuri basi walitakiwa sasa hivi wao wanaongoza kundi. Mbona shika mkia huko? Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba hao ndo tunaenda kufa nao. Sisi tuna mechi moja tu wana Simba wenzangu. Mechi ni moja tu. Mechi ya Simba na Jwaneng. Sio ile tushinde alafu ngapi ngapi huko. Sisi mambo ya Mohamed watano sisi hayatuhusu. Sisi kinachohitajika sisi ni goli moja, japo pressure inaweza ikatua ikawa kubwa, mtu dakika 85 mtu unaona kama ubao bila bila. Mambo atakuwa mambo mtihani kidogo, lakini tunaamini kabisa kwamba maandalizi ukiyaweka vizuri, Jwaneng sio timu ya kwanza kuiogopa, na kama tukishindwa kuifunga hapa basi inabidi wajiuzuru wote waliopo klabuni.
Inakuwa pressure.
Tutaiongoza wenyewe wanachama hii timu.
Mkishindwa kuwafunga,
Yes. Yani mimi nazungumza kabisa mwanachama, siwezi kuonyesha kadi yangu kwa sababu hii hapa sio mahala pake. Lakini ungezungumza namba ngapi? Yes, hivyo vitu kama hivyo.
ikitokea mnashindwa kuwafunga, basi wajiandae kujiuzulu.
Wajiuzuru, hao washuke, waachie ngazi. Kaka mpira unadunda lakini hapana too much. Shindwa kuwafunga Jwaneng.
Hakuna timu ambayo inashinda kila siku.
Ni kweli mbona mechi mbili tu tatu hapo tumetoka kupata matokeo ambayo sio rafiki na tumekubali. Tumedraw lakini tumekubali. Sasa inatakiwa mtu kama unashindwa kumfunga Jwaneng utaenda kumfunga nani?
Hamuoni kama mnajitengenezea pressure ambayo haina sababu kwa nyakati kama hizi?
Ni kweli, na mechi yenyewe ina pressure. Yaani sio kwamba tunajitengenezea pressure. Kwa sababu mpaka hapa tulipo pressure yenyewe tumeitafuta sisi wenyewe, mashabiki pamoja na wanachama na wachezaji wetu.
Kwa baadhi ya michezo kutoshika.
Mechi dhidi ya ASEC Mimosas hapa ilikuwa kurupu kurupu, mimi nasema langu, huyu anasema lake bwana. Bwana Sheikh Fondoh Malone akacheza sita na kweli anapangwa. Yaani tulikuwa vuru vuru kwenye timu. Mimi nasema nimetoka zangu huko, nimetoka wapi sijui. Nasema bwana mtu acheze namba ngapi, na ni kweli bwana ushauri wangu unasikilizwa. Ana mtu anaenda kucheza. Tunaenda kucheza dhidi ya Jwaneng kidogo tulikuwa tayari tunarudi compact, lakini hali ya mwalimu kuwa ni mgeni na vitu kama hivyo tukawa tumeshindwa kuwafunga. Lakini walitakiwa wafe kabisa yani.
Alikosa nafasi.
ASEC tumemshindwa kumfunga hapa, alikuwa open kabisa, mweupe. Hao Jwaneng wenyewe walikuwa weupe tu wa kushinda kule.
Unga.
Mimi kama naamini Simba yangu ingekuwa hii Simba 2021, 20, 19 naongoza group bila wasiwasi kabisa. Na siamini kwamba ningefungwa na mtu yoyote kwenye kundi hili. Labda pengine ningepoteza pointi 3 za aweza Morocco, lakini huko kote ningepiga. Kwa sababu unaona ASEC sio ASEC wale. Au Jwaneng wenyewe tunawaona ambao wanaleta ushindani hapa na hapa. Wamepata pointi 3 kwa huyo Wydad ambaye naye alikuwa hajakaa vizuri. Sare nyingine kaenda kuipatia na huyo nani, sio kapata na ASEC, sio ndo kapata na nani, akapata na mimi kule. Kwa pointi 4 alizokusanya ni kwa ajili pengine ya watu kutoka vizuri, umeona? Lakini watu ambao walikuwa wamekaa vizuri kuwafunga na kwa mtihani. Kwa hiyo sisi tunaenda kufa nao. Tiketi tushakata wengine. Ni waombe wanachama wenzangu na mashabiki, hapa ndo pa kuungana ili twende tukamgaragaze huyu bwana Makilikili vizuri tu. Taenda kumchezesha tena pale Benjamin Mkapa siku hiyo.
Na unaamini atacheza?
Atacheza vizuri. Makilikili si anaweza ule, ataruka vizuri tu. Kama Oloya kala saba ule, tunaweza tukaandika historia nyingine kafu. Tunaamini Simba si timu ya historia. Timu ambazo zimeshinda goli nyingi CAF Champions League ikiwemo TP Mazembe. Na hii kamfunga Club Africain goli 7. Simba pia kamfunga Horoya goli 7. Au wengine ni 5-5 ambazo zimezoeleka. Sasa tunaweza tukamtia mtu 8 mpaka 9. Tuishi hapa hapa tu.
Kiwango cha mastreka wenu Colbrand, lakini pia Pa Omar Jobe kwenye michezo ambayo haina presha kubwa kama hii kwa wanachokionyesha, lakini mnaelekea mchezo ambao kimsingi ubora wao unahitajika mara mbili ya hiki ambacho wamekifanya siku kama ya leo. Una hofu kiasi gani ama una amani ya moyo kiasi gani kwenye huo mchezo?
Ni ukweli ulio wazi kwamba mastreka wetu bado hawajafanya kile ambacho tulitarajia kukiona kwao. Huo ni ukweli. Simba ni timu kubwa. Hata wanavotoka huko wanaambiwa timu ya Simba, Bwana Jobe katoka swi timu za wapi, anaambiwa bwana anaenda kucheza timu ya Tanzania inaitwa Simba, ni timu kubwa barani Afrika, inajulikana. Otherwise Freddy ni mchezaji mzuri, ametoka Zambia na yeye alikuwa top scorer. Amekuja kwetu, kwa kweli hawajatuonyesha kiwango ambacho tunatamani kukiona kwa wachezaji wakubwa kama wale. Sijajua labda ni muda, pengine tutawahi kuwapa pressure, lakini ukija Simba tayari mwenyewe ushajitengenezea pressure kwa sababu ni timu ya pressure. Hii sio kama Azam FC, hii ni Simba Sports ambayo inamiliki wanachama wengi. Hii ni timu ambayo ina mashabiki wengi. Kwao tukae tuelewe kwamba timu hii inahitaji kila mchezaji ambaye anavaa nembo ya Azam ya Simba anatakiwa awe tayari kwa kuitumikia Simba Sports kwa wakati wowote. Tunawaomba mastreka wetu kama wana shida fulani, kama wana matatizo yao binafsi wayamalize, kwa sababu tunahitaji ubora wao kuliko kitu chochote.
Yaani akili zitulie.
Kwa sababu leo hii tumemwacha Jean Baleke, ametoka leo mechi mbili, mechi tatu ana goli 2. Unamwacha mtu kama Moses Phiri, amecheza mechi 2 ana goli 1. Maana yake ni watu ambao tumewacha wachezaji wazuri na pia wanatakiwa waonyeshe kwamba sisi bwana tumefikia hapa. Hata mchezaji ukiangalia bwana Baleke kaondoka ana goli ngapi? Ana goli 8. Wewe unatakiwa ufanye zaidi ya yule alichokiacha. Kwa hiyo mimi naweza nikasema bwana usajili huu bado haujatulipa. Kwa jibu rahisi tu, haujatulipa. Tuendelee kuwapa muda japo kwa kiwango kidogo, lakini kuna maingizo mengine, kwa mfano kama Karabaka leo kapata nafasi umemuona, Chasambi umemuona, ambaye leo nahisi ndo man of the match kwangu mimi. Chasambi kafanya vizuri sana, akacheza mpira mzuri na pengine unaenda kumtengenezea mwanga kwa mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Na unaamini atakuwa bora zaidi?
Atakuwa bora kwa sababu pia kinawezekana wale ni wachezaji kama hao maplayer wa nje tu, umeelewa eh? Yaani Chasambi yuko Mtibwa Sugar, katoka Mtibwa kaja Simba. Sisi tunashindwa kuwapa thamani wachezaji wetu kwa sababu eti kisa tu ni Mtanzania. Wapo wachezaji wamefanya vizuri, kwani John Bocco mpaka leo ndo mfungaji bora nice wa muda wote wa ligi kuu nice.
Kwa hiyo hata Chasambi akitulia anaweza akawa Miquissone wa 2018 19 mpaka 20. Tunaamini kwa sababu anacheza vizuri. Leo ni umakini tu wa washambuliaji wetu, ilitakiwa tuondoke hata na magoli 10 leo.
Ilikuwa inawezekana.
Inawezekana kabisa. Watu walikuwa wanakuwa na matege matege wanapofika kwenye boksi ya mpinzani. Kwa hiyo kukosa kwenye magoli ipo, lakini tunahitaji ubora wao mara 100 ili mechi dhidi ya Jwaneng twende tukaonyesha Afrika kwamba Simba ni timu aina gani. Sisi hatuwezi kuchinja, hatuwezi kuzimia kwa ajili ya kuvuka kwenda robo finali. Sisi hautaona mtu yote ambaye atalala nje siku hiyo kwa ajili ya robo finali. Sisi tutaanza kusumbua tukifika nusu, kwa sababu ndio sehemu ambazo ni target kila msimu.
Tukutane kwa Mkapa.
Inshallah, na tunakukaribisha.